I was born to make a difference. Nilizaliwa mimi nifanye vitu tofauti. Acha kujifananisha na watu wengine. Acha kujifananisha na watu wengine. We unatosha, unatosha. Unatoka hapa huyo mpaka Uturuki, unakwenda kuongeza kalio. Haya, subiri lioze. Kwa sababu huwezi kumchallenge Mungu. Wako wanaume wanapenda mwanamke ambaye hebu nioshe mkono mwanamke ambaye, mwanaume ambaye unapenda mwanamke ambaye yuko flat, yani hana kalio. Nione mkono juu. Na ni wachache, wengi. Nyosha juu mkono. Simama mzee. Kwa nini unapenda flat?
Napenda flat kwa sababu ya kumshika vizuri.
Ah. Mwamba na uchu huyu. Usimpangie sababu ndo zake. Nielewe. Ndo sababu zake. Kwa hiyo kaka, nyingine
Mnene naona kama usumbufu.
usumbufu kwako, usituongelee.
Yeah. Kwangu mimi.
Aya. Kwa hiyo huyu ndo sababu, na nyingine anazo hawezi kuzongea hapa, lakini hizo ni mojawapo. Keti we ambaye nielewe sasa, mzinga. Anyosha juu mkono. Unayependa mzinga we. Simama. Yaani vijana kama hawa mchango wao ni mkubwa sana kwa IPM. Nielewe. Ehe, wewe kinachokufanya
Mimi binafsi
binafsi. Ni binafsi, usinilinganishe na mimi, ninajua ni binafsi.
napenda sababu mwenyewe ni mkubwa,
Mwenyewe ni wewe usijiseme ni mkubwa. Wewe sema tu sababu za kupenda mizinga.
binafsi tu nimejikuta napenda sababu nikiwa na mtu mnene nakuwa comfortable, najiachia, nakuwa huru, tofauti na ndugu yangu.
Umejikuta okay. Okay. Safi. Makofi kwa ajili yake. Na labda na kushika labda una enjoy labda yuko ushikaji na nini?
Vyote
Vyote, si ndio? Kwa mikono yako kushika vitu vyembamba hivi.
sio mambo yangu.
Sasa mmeona huu mfano? Ni mfano mzuri sana kwa wanawake wote duniani. Na hawa wawili, hawa hapa wawili. Huyu anataka mwembamba ambaye kalio hana. Huyu anataka nielewe. Nielewe. Huyu, kwa hiyo mwanamke ambaye hana kalio, Mwenyezi Mungu amewaandaa watu wake. Na wanawake ambao wana miili mikubwa, Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ameandaa watu wake. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanyaje? Ni kujikubali ulivyo. Ni kujikubali ulivyo.